Tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
utamuita, mpe maiki. Ni ukweli. Mwezi wa sita malaika ameleta habari kwa Mariamu kwamba atachukua nini? Hivi mwanamke akipata mimba mwezi wa sita ili itimie miezi 9, atajifungua mwezi gani? Mwezi wa tatu.
3.
Kwa hivyo kama Yesu kuzaliwa ni mwezi wa tatu, hii mwezi wa 12 hao ni wazungu wametuletea na wakaongea uongo. Umenielewa? Kwa hivyo mambo ya Christmas kuanzia leo weka nini? Weka X. Umenielewa vizuri? Sasa kama utaweka X mambo ya Christmas, utasherehekea sikukuu gani ambayo iko ndani ya kitabu cha Biblia? Ushasikia sikukuu ya Waislamu? Naomba utoe karatasi kidogo hivi. Ushasikia sikukuu ya Idi Waislamu wakisherehekea sikukuu ya Idi? Ushasikia eh? Je, ushasikia katika Biblia Idi ikitajwa na mapasta wakisema watu washerehekea Idi? Ushasikia pasta wako akikwambia kesho ni Idi, watu wote washerehekee? Ushasikia? Hujawahi kusikia?
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti.
Hata wewe hujawahi kusikia?
Sijaisikia.
Yaani Krismasi ambayo hakuna mnaambiwa msherekee. Idi ambayo imeandikwa hamjawahi kusikia. Leo nawaonyesha sikukuu ambayo Mungu anairidhia wanadamu washerekee ni sikukuu ya Waislamu. Inaitwa Idi na iko ndani ya Biblia. Hosea 9 mstari wa 5.
Hosea 9:5.
Naam.
Hii wanashangaa. Mzungu anatukoroga tu bure.
Sana.
Inasema, angalia hapa kitabu cha Hosea 9:5.
Inasemaje?
Angalia ndio hii. Mtafanya nini
Mungu anauliza swali, mtafanya nini?
katika siku ya mkutano wa Idi
Maliza.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe maiki. Ukisikia leo kwa hii town inaitwaje?
Kereke.
Ikerege.
Yeah.
Ukisikia Ikerege leo kuna sherehe. Sherehe maana yake nini?
Kusherekea.
Ni kama sikukuu, si ni kweli?
Yeah.
Hiyo sikukuu ndani ya Biblia imeitwaje?
Idi.
Idi husherekewa na kina nani?
Waislamu.
Mbona Wakristo hamsherekei? Wewe mchungaji usiende. Enda urudi, mchungaji usiende mbali, nataka nizungumze na yeye, shapata habari. Naam. Kwa hivyo sikukuu ya Waislamu ambayo iko ndani ya Biblia inaitwa Eid. Na Christmas hakuna. Mpe na huyu mwingine. Brother, nauliza.
Nataka nikuulize hapo swali kidogo. Na mbona hii siku ni siku ya sherehe lakini ninyi mnaita majina Idi?
Si imeitwa Eid hapo? Biblia
Lakini si ni sherehe.
hiyo sherehe yetu jina yake inaitwa Eid.
Na mnaita binadamu Idi.
Na binadamu, kuna wanadamu wanaitwa Eid. Kabisa. Hata katika saa hii huu ni mwezi unaitwa Ramadhani. Kuna binadamu anaitwa Ramadhani because ni mwezi mtakatifu. Idi ni safi, Mungu ameridhia. Tutakuita. Unaona eh? Haya. Kakangu, umeona Idi katika Biblia? Utasherehekea ama utaacha?
Ongea kwa sauti.
Fikiria.
Ha? Utafikiria. Acha nimueleze Mungu. Utafikiria. Mungu wewe, huyu bwana ameona Idi akasema atafikiria. Mungu namwambiaje? Mungu atume SMS 7:24 Mathayo isomwe.
Yaani maneno ya Mungu unafikiria. Inasema 7:24 Mathayo.
Naam. Inasemaje?
Acha nimuonyeshe huyu kaka. 7:24 Mathayo ndio hii. Inasema hivi.
Inasemaje?
Na anakagua kama ni Biblia. Kama kuna mtu ana Biblia hapa ya Kiswahili atupatie. Hii ni The Holy Bible in Kiswahili Union Version, United Bible Society 1952.
King James Version.
Ndio hiyo.
Twende.
Andiko kabisa. Tena publishers wao ndio hii, The Bible Society of Kenya and Tanzania, Iringa. Unajua anaikagua sana.
Anaiangalia angalia ile yenu tu.
Anashangaa, unajua kule anaimbishwa hapa.
Nashangaa hii maandiko iko.
Hapa ni kusoma. Twende.
Inasema 7:24.
Naam. Inasemaje?
Acha nimuonyeshe kitabu cha Mathayo. Inasema hivi. Basi 7:24 ndio hii, angalia hapa. 7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Naam. Mpe maiki. Mungu asema ukisikia mafundisho yake na ukayafuata ukayaamini, wewe ni mtu mwenye nani?
Akili.
Na mtu ambaye hana akili, Kibaki alikuwa akimuita nani? Mtu ambaye hana akili katika uongozi wa Kibaki, mtu ambaye hana akili alikuwa anamuitaje? Hebu mpatie wewe.
Alikaa anamuita kubaa.
Ehe. Naye Yesu anasemaje hapo hapo 26?
26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Naam. Ehe. Ndio. Mpe maiki. Ni huko mwisho yeye. Na ukisikia maneno ya Mungu useme nitafikiria, wewe ni nani? Ni maneno ya Mungu hayo. Ukisikia maneno ya Mungu na ukufuata Mungu asema uko na nini? Uko na? Ukisikia na ufuate, uko na nini?
Na akili
Ukisikia na ukatae, wewe ni nani?
pumbavu.
Mbona ikifika hapo maiki ifanye kazi?
Hii mic betri iko.
Allah. Haya, mpatie mchungaji hapa.
Hata sauti nasikia ni kama ya mwinjilisti.
Habari yako bwana mkubwa?
Safi.
Hebu nikumbushe jina tena.
Same Mwita.
Sami Mwita. Karibu sana, najisikie free, sawa?
Asante.
Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Naam.
La kwanza,
Naam. Ali nenda huko sikiza swali Salim.
ningependa kumsaidia ndugu yangu mlimuuliza swali kuhusiana na mambo ya Yesu kwenye alizaliwa.
Ehe. Naam. Ndiyo.
Niulize lile swali alafu nikuulize yangu.
Vile Yesu amezaliwa. Amen, nilikuwa nasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Mimba yake malaika ameilete mwezi wa 6.
Sasa alafu ukasema kwamba mimba ya Yesu ilichukua miezi michache, si kama vile ya mwanadamu, si ndio?
Naam. Hapana, imechukua kama binadamu because tunaambiwa na Biblia inasema zilipotimia siku za kumzaa Bwana Yesu. Kwa hiyo mpaka siku itimie ndio azaliwe.
Sawa. Hapo asante, nimeelewa.
Aha.
Sasa ngoja ningie, niko na maswali kama matatu hivi.
Haya, lete ya kwanza.
Kwanza ninawashukuru walimu wa siku ya leo.
Naam.
Mmetufundisha mambo fulani ambayo tumeshika yatatusaidia.
Ndio. Ndio.
Mmesema kwamba eti sisi wote tupendane, manake tulizaliwa na baba moja na mama ambaye ni Adamu na Hawa.
Naam. Kabisa. Baba moja na mama moja, kweli kabisa. Naam.
Hiyo ni kweli, lakini sasa kama mimi ninakosa kuelewa hii neno inakujaje hii kwamba
Ndio. Mm. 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 Mm.
Waislamu nyinyi mkichinja ng'ombe ama mbuzi, sisi tunanunua dukani tunasherehekea kabisa, lakini sisi tukichinja yetu hamwezi kuja kununua na hamkuli.
Naam. Mnakula kabisa. Aha. Ndio, na tukuli. Ndio.
Je, mtatuambia ni kwa nini hiyo?
Haya.
Swali la pili ni kwamba
Wacha ajibu moja moja.
Tujibu kwanza hii moja baada ya nyingine.
Ajibu moja moja. Wacha ajibu moja moja.
Tumalize hii au tuingie tena next. Haya, Salim, Salim, Salim. Ni kwa nini Waislamu kichinja watu wote nakula, lakini Mkristo kichinja tu nyinyi Waislamu mnagoma hamkuli? Kwa nini?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Patie kakangu kwanza.
Anayo.
Kitu ya kwanza ndio unaona hata serikali ya Kenya imejua Waislamu ndio wanajua kuchinja mnyama, kwa sababu mnyama ni makosa kwanza kumsikiza uchungu. Nyinyi sheria ya kuchinja hamna. Ndio unaona kama nyinyi wakati mnasema mnachinja nguruwe mnaipiga na chuma mpaka ianguke chini, haichinjwi na kisu. Hiyo ni haramu.
sisi wakuli.
Mkuli nguruwe. Asante, ubarikiwe. Wengine wanapochinja kama ni kuku, wanachukua kuku, wanashika shingo, wananyonga hivi, wanavuruta. Hiyo ni haramu. Na kuambia baadhi.
Katika Uislamu kumewekwa sheria, unapochinja mnyama kwanza lazima unoe kisu ambacho unatumia kiwe na makali, na unapomchinja lazima utaje jina ya Mwenyezi Mungu.